Mpenzi mtazamaji wa OCGS YouTube channel, karibu katika Tukujuze. Kwa mujibu wa takwimu za ajali barabarani ambazo hutolewa na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kila mwezi, kwa mwezi wa Oktoba, jumla ya ajali 31 zimeripotiwa kutokea, ambapo wilaya ya Kati imeripotiwa kuwa na ajali nyingi zaidi ikilinganishwa na wilaya nyingine.
Jumla ya ajali 31 zimeripotiwa mwezi wa Oktoba 2025, ambapo wilaya ya Kati imeripotiwa kuwa na ajali nyingi, ambapo kulikuwa na ajali 6 sawa na asilimia 19.4 ukilinganishwa na wilaya nyingine.
Staff Sergeant Ali Abdalla Juma kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar ana haya ya kusema ikiwa ni tahadhari juu ya makosa ya barabarani.
Manake wewe elimu unayo, unaona wewe, yani wewe unajua kama kutokuvaa helmet ni kosa, lakini utaratibu wetu mpaka tushurutishwe. Sisi kauli mbiu yetu tunasema sheria bila shuruti. Tunaweza kushurutishana na ndo ambapo tunafanya haya makosa, tunayakamata, tunaonesha hapa, manake hapa tumemshurutisha mtu. Lakini tunataka watu wafanye yani ile, yani iwe ndio utamaduni wao. Na ndio maana kwa hichi tukazungumza na wenzetu wa Wizara ya Elimu, tukawaomba katika miaka mingi, na sasa hivi elimu ya usalama barabarani ipo kunako mitaala kwenye Wizara ya Elimu. Watoto wanaanza kufundishwa taratibu kuanza huko chini, nafikiri mpaka elimu ya form 4 na kwenda juu, yapo masuala ya usalama barabarani. Lengo hii elimu imfikie kila mmoja. Kuna tabia ile ya kusema pikipiki imekuja kuchukuliwa dukani. Ni kweli tunakwenda kuzichukua ama dukani ama kwenye wapi, yaani kwa sababu kabla kufika hapo ulianzia barabarani huko. Si sahihi au pengine ni hatari kidogo kumsimamisha au kumlazimisha mwenye pikipiki, kwa wale tuliokusudia, si bodaboda, mwenye pikipiki yule ambaye anajijua mimi nina makosa yote, alafu kusimama. Mara nyingi hawasimami. Ukamataji salama watu hawa pale ambapo ameshaiweka hiyo pikipiki, tunakwenda kuchukua na tutakwenda kuipa huduma kama ambavyo sheria inataka. Sambamba na wale wazee wanopachika watoto wao kwenye pikipiki moja kupelekwa au kurejeshwa skuli. Nataka nilizungumzie kabisa hili. Tuna utamaduni sasa hivi. Unaona pengine skuli basi kama pesa nyingi unatafuta bodaboda yako unapachika watoto wanne peleka skuli. Tunakwenda kupambana na hili. Tumeshawaambia wenzetu wa Wizara ya Elimu, wale watu wa elimu mbadala, wale nini elimu binafsi wale, kuwa tutakwenda kunako mashule yao. Hatuna lengo la kuvuruga biashara yao, tunataka tulinde usalama wa wale watoto. Njia tuliyoifikiria itakuwa ni sahihi, sio kumsimamisha barabarani yule mwenye pikipiki, atawaangusha wale watoto alafu yowe itakuja kuelekezwa kwa polisi. Tunakwenda kumfata shule pale, kesha washusha, tunawachukua pale na tutamchukua mwenye pikipiki tu, wale watoto tutawaacha bila kujali watarudi na nini. Bila shaka shule itafanya utaratibu na wazee. Lengo wale wazee wasiwapachike watoto vile kanako pikipiki ile ni hatari. Wakati wa kwenda wako vizuri, lakini wakati wa kurudi wanasinzia wale. Kwa hiyo tueneze na hichi kitu ambacho pengine tukifikishe na wale wazee ambao wanatumia pikipiki kama ndio chombo kupeleka watoto wao shule.
Ewe mwananchi, sio jukumu la ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali au jeshi la polisi pekee kudhibiti makosa ya barabarani. Ni jukumu letu sote kushirikiana ili kupunguza tatizo la ajali barabarani. Mpenzi mtazamaji, hadi wakati mwingine tutakujuza. Nyuma ya kamera ni Amuri Abrahmani Amur, Azizi Idi Suleiman. Hadi mwezi ujao tutakujuza zaidi.